Nimejaribu kujitia nguvu, saa zingine inapotea. Nimetembelea familia, it is not easy. Na kile ningetaka kusema ama kutangaza, we hope and pray ya kwamba jambo kama hili halitawahi rudiwa katika Taita Taveta ama katika mji wa Mwatate. Hiyo ndio ombi letu. Ni majonzi makubwa kupoteza mtoto ambaye hajaanza hata kuishi. So vile DCIO amesema, saa zingine ni human error, ni kitu ambacho kinaweza kuzuilika. Na wananchi, unapopanda gari ukiona watu wamepita, tafadhali, afadhali uchelewe, lakini tufuate sheria. Ni sisi wote tunafaa kuhakikisha sheria imefuatwa. Ukiona driver ana overspeed, uko na jukumu kama abiria kumwambia hiyo speed imekuwa too much, hata pikipiki. So wacha tuchukulie hili jambo tuseme ya kwamba ni mapenzi ya Mungu, lakini kuanzia siku ya leo kuendelea, hawa madrivers ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Tuwahimize, mtu akitoka kwa nyumba ambiwe speed yako hakikisha iko sawa. Ukipanda kwa gari ukiona ina overload, uko na haki ya kuongea. Tunahimiza officers wetu wale wanasimama kwa barabara pia, tutakuwa strict kuangalia ya kwamba mambo kama haya pia yanaangaliwa, na tuombe ya kwamba kama ukiona mambo kama haya yakifanyika, watu wanapeana hongo, maisha inapotea, report. Tuko na Mulika Uhalifu 988, hata kama hawezi kutufikia, piga ripoti mara moja. So tunatarajia ya kwamba jambo kama hili halitarudiwa. Human error, recklessness, haya ni mambo tunaweza kuepukana nayo na maisha ya watu kama hawa. Kijiji ingekuwa ni life moja, sisi zote tungekuwa pamoja, but tunaona ni pigo kubwa kwetu. Big, big disaster. It's a major disaster kwetu kama watu wa Mwatate. So sisi kama serikali, nikileta rambirambi zangu, naomba ya kwamba Mungu atawapa neema wale ambao wamebaki, atawapa nguvu, na sisi pia tutapata nguvu, na kwetu sisi kama wafanyikazi wa serikali itakuwa ni funzo ya kwamba unapofanya makosa, you do not know inaenda kugharimu nini. So tufanye kazi with diligence, due integrity, inaitwa due diligence. Make sure mahali umepewa unafanya kile kinafaa. So watu wa Mgeno, tuko pamoja na nyinyi. Rambirambi zetu tunaleta pamoja na za county commissioner na timu ya county security team. So tuko pamoja chochote vile mama amesema, anything needed kutoka kwetu, tuko pamoja na sisi. Nataka kushukuru wale watu wamefika, members wa media including mmoja wetu Mr. Mwangi. We appreciate your kushikana na sisi. Pastors wetu, the clergy, we really really appreciate. Umefanya kazi kubwa. Pastor Amon tumekuwa na yeye tukitembea, so we really appreciate ile kazi mnafanya. Na jamii yote ya Mgeno, Mungu awafariji na Mungu awape nguvu. Thank you so much. May God bless you so much. Asante MC.
Ningependa pia kuhimiza, najua tuko na wale wakubwa wa hizo matatu za SACCO, mueleze madereva wenyu waendeshe gari kwa uangalifu. Sisi tukipanda gari kama abiria, hatuambiagi dereva overtake, kimbia. Sisi tunakaa tupelekwe, tufikishwe mahali tulikuwa tunaenda. So kama viongozi pia wa barabara hizo magari, elezeni madereva wenyu, hatutaki kupoteza watu wetu kwa mambo ambayo labda tungeweza kuzuia. So.